Hebu tumjue kidogo huyu kocha ambaye inatajwa kwamba anaweza akawa kocha mpya wa kikosi cha Young Africans, Felix Raymond Kotradabe, wenyewe anamuitaga Roro. Hii ndo nickname yake. Nickname yake anaondoka kama Roro. Sasa huyu Roro bana amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1965, miaka 60 huyu jamaa. Na yeye bwana ana UEFA Pro License ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu sana, na moja kati ya information ambayo anaitaka ambayo anapenda sana kuitumia ni 4-3-3. Huu ndio mfumo ambao yeye binafsi anajisikia comfortable zaidi kuutumia. Huyu ni kocha ambaye ameanza kupata nafasi kubwa sana akiwa kwenye kikosi cha Madagascar, kwa sababu ndio sehemu pekee yake ambayo naweza nikasema tumemuona kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna sehemu nyingine ambayo tumemuona, kwa sababu ameanza kuwa kocha Madagascar tangu mwaka 2023 up to date akiwa manager, na amekuwa akiongoza timu ya Madagascar kwenye hicho kipindi cha mabadiliko na transformation, na tunaona the way ambavyo amejaribu kuibadilisha Madagascar, kwa sababu ameiongoza hapa katikati kucheza mechi nyingi sana. Mathalan mchezo wake wa kwanza alicheza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwenye group stage dhidi ya Ghana, akapata ushindi kwenye akiwa na mfumo wa 4-3-3. Na ukiangalia mara nyingi mifumo anayotumia ni 4-3-3, 4-2-3-1, ndio aina ya mifumo ambayo anaitumia. Mara mwisho mechi yake ya mwisho amecheza dhidi ya Comoros, na hiyo mechi ameshinda akiwa away. Utakumbuka mechi pia aliyocheza dhidi ya Chan alishinda akiwa nyumbani. Mechi aliyocheza dhidi ya Central Africa alishinda akiwa nyumbani. Mechi ya mwisho ambayo alipoteza ni mechi dhidi ya Madagascar. Yaani naweza nikakutajia mechi ambazo amepoteza. Amepoteza dhidi ya Morocco, amepoteza dhidi ya Tanzania, amepoteza dhidi ya Tunisia, amepoteza dhidi ya The Gambia, amepoteza dhidi ya Tunisia tena, akaja kupoteza mbele ya Rwanda, akaja kupoteza mbele ya Ghana, akaja kupoteza mbele ya Mauritania, akaja kupoteza mbele ya Central Africa, akaja kupoteza mbele ya kikosi cha Central Africa home and away, na akaja kupoteza mbele ya kikosi cha Senegal. Baada ya hapo jamaa hajapoteza mechi. Mechi nyingine kwake umekuwa ni ushindi. So huyu ndio kocha mpya ambaye Young Africans wataenda kuanza naye kazi, na kinachosubiriwa ni yeye kutambulishwa. Wewe unadhani huyu ni kocha sahihi kwa kiasi gani? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante, bye bye.